Za michezo, wachezaji wenye ulemavu wa kuona wamejumuika leo katika eneo la Loresho Westlands jijini Nairobi. Lengo kuu ni kujiandaa kwa mashindano ya dunia yatakayofanyika mwezi Oktoba. Mwanamichezo wetu Boniface Kimanzi anajiunga na sisi moja kwa moja na mengi zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Ruga Ival ukiwa hapa studioni, na kama kawaida tumekita kambi hapa katika eneo la Loresho Westlands jijini Nairobi, ambapo kuna mashindano ya wanaoishi na ulemavu, na nitakuwa naongea na wao waniambie vile wamejipanga siku ya leo na mashindano yanahusu nini. Bila shaka nina rais hapa ambaye atakuwa anatuambia mashindano yako aje tangu ianze na wamejipanga kivipi katika mashindano ya leo. Naam, karibu sana President, utuambie nia mashindano hayo yameandaliwa kwa nini na kwa nini umejumuika hapa siku ya leo?
Okay, asante. Mimi naitwa Charles Waitherero, mimi ndio rais wa shirikisho la wanamichezo walio na ulemavu wa kuona. Leo tuko hapa kwa sababu ya mashindano ya mpira wa blind football. Hiyo ni ile soka ya watu ambao wako na shida ya kuona. Tunafanya team selection kwa sababu tunafaa kwenda kwa African Blind Football Championship ambayo itakuwa Kampala from the 25th of October. So leo tumeita teams zikuje tuweze kufanya team selection, tuweze kupata the national team.
President, unaweza tuambia mnachagua wachezaji kulingana na miaka ngapi, kutoka miaka ngapi hadi ngapi?
Sisi hatuzingatii miaka, kile ambacho tunazingatia ni ile categorization ya kuona. Tunatafuta wachezaji ambao wako totally blind, lakini sasa kwa lugha ya michezo tunasema wako B1. Hao ni wale ambao hawawezi kuona hata mwangaza. Yes.
President, pia nikiangalia naona kuna coaches wengi sana ambao wamekuja hapa. Kila department kuna kocha wake ama kocha ni mmoja peke yake?
Tuko na coaches tofauti ambao ni department based, lakini sasa leo most of the coaches wanafanya kazi ya kuselect. Washafanya the coaching huko huko mashinani, leo vile wamekuja tunafanya the actual selection. Yes.
Huyu ni rais wa shirikisho la wanaoishi na ulemavu hapa nchini, ametueleza lengo la mashindano ya leo, na pia niko na coaches hapa. Coaches, karibu sana, utuambie majina yako na mashindano ya leo, lengo la mashindano ya leo ni nini, na wewe kama coaches umejipanga kivipi katika selection ya leo?
Mi naitwa John Kariuki. Mi ni coach wa blind football, aka pia na coach hii goalball. Lakini for today nacheza hii mpira ambaye ni ya goalball, ambayo tunachagua timu ya kuweza kuwakilisha nchi yetu katika michezo ya Africa Blind Football ambayo itakuwa Uganda. Yeah.
Wewe kama coach ukiangalia wachezaji wako wako tayari kuingia katika
Wachezaji wako ngali na wako sawa kabisa. Ile tunahitaji ndio tukishachagua timu tuwapeleka kwa kamp kidogo wafanye some skills waweze kujua, maybe kile mtu ajue atajua kwa camp. Yes.
Coaches, unaweza kutueleza ni matatizo gani ambayo huwa mnakumbana nayo wakati mnafanya training ya wewe na wachezaji pia?
Ile changamoto iko ni kwamba wachezaji wako pamoja wote, kwa hivyo wanatoka mbalimbali. Lakini sasa vile our president akiorganize mambo ya camp tuwe pamoja tufanye mazoezi, na najua mambo itakuwa sawa sawa na watashika zile mambo skills zinahitajika kwa goalball, kwa hiyo blind football.
Coaches anatuambia kwamba wako tayari na wachezaji wake wako tayari. Pia niko na wachezaji hapa ambao watakuwa wanatuambia majina yao na vile wamejipanga siku ya leo wakati wa mashindano ya leo. Karibu sana ndugu, tuambie majina yako na mashindano yako aje na umejitayarisha vipi katika mashindano ya leo?
Kwa majina naitwa Dickson. Mi nimetoka Kajiado na mi ni mchezaji na nimefurahia kwanza leo kuwa hapa na nasikia niko strong. Nafurahi kwamba nitaenda kuchaguliwa niende nichezee ama niende nitetee timu yetu ya Kenya. Na leo nimefurahi sana. Kwa yote tunashukuru Mungu, tumefurahi sana kama wachezaji na tumejuana na sisi ni watu blind na tunacheza.
Aidha unaweza tuambia wewe kama mchezaji ni benefit gani ambayo umepata kutokana na mashindano haya wakati unafanya training? Ni nini ambayo imebadilika katika maisha yako?
Vile maisha yangu imebadilika kwa sababu watu blind huwa wanakaa nyumbani sana na unaachwa, lakini tukikuja kuwa members wa Kesafi tumejitokeza. Mimi imagine nimetoka mbali sana na Manga, lakini sasa niko hapa na nimefurahi na kuja kufanya mazoezi manake watu wengi blind wana mazoezi kwa sababu wanalala tu manyumbani.
Shukran sana mchezaji ambaye anatuambia umuhimu wa mashindano ya leo na vile yeye amebenefit kutokana na mashindano ya. Pia niko na mchezaji mwingine hapa pia atakuwa anatuambia majina yake na vile mashindano ya leo vile amejipanga na vile amepata kusaidika kutokana na mashindano ya wanaoishi na ulemavu.
Kwa majina naitwa Collins Kirui, mimi ni mchezaji na siku ya leo nimefurahi kujumuika na wenzangu hapa ili tuweze kucheza mpira na kwamba mchezo huu umeweza kutusaidia sana, maanake Kesavi imekuwa federation ambayo imekuwa ikitupatia kile ambayo tunaita global interaction, rather global exposure, ambayo tumeweza kutembea kwa manchi tukicheza mchezo kama hii, kwamba hatujaipata nafasi ama fursa ya kuweza kutangamana na watu wengine nchi ya nchi, lakini Kesavi imeweza kutupatia hiyo exposure. Ndio maana yake tuko hapa siku ya leo ndiposa tuweze kucheza, alafu tutaenda kufanya championship yetu kule Uganda kwa Museveni.
Aidha ambao mnajitayarisha kuingia pale kucheza katika championship pale Uganda, unafikiri pia mtakuwa mnatoa ushindi mkiingia pale katika Kampala?
Ushindi nao kwamba tuko 100% sure kwamba tutakuja na ushindi, manake tumekuwa tukifanya mazoezi kadha wa kadha na tuko tayari kwenda kufanya mashindano pale Uganda. Na pia kwa michezo mingi tumekuwa tukikuwa washindi, na pia hii natumaini kwamba hakuna kile ambayo itaweza kutushinda tusikuwe washindi.
Shukran sana mchezaji ambaye anatueleza umuhimu wa mashindano ya leo na vile wamejipanga wakiingia pale katika jiji la Uganda pale Kampala, watakuwa wanajua ni nini ambayo inaendelea pale. Vile vile niko na mchezaji mwingine pia atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga siku ya leo. Karibu sana, tuambie majina yako na vile umejipanga siku ya leo wakati wa mashindano haya.
Okay, mimi naitwa William. Niko ready siku ya leo kuonyesha uwezo wangu wa mchezo na nashukuru sana kwa hiyo opportunity na nawaahidi mtaburudika wenye mtakuwa mkitazama.
Aidha, kama wewe mchezaji, ni manufaa gani ambayo umepata kutokana na mashindano ya leo na kuingia katika michuano ambayo unapatana na wachezaji wengine, mnacheza na mnafanya zile tizi?
Michezo inasaidia pakubwa, kwanza afya ya mwili, afya ya akili pia, na pia kujuana na watu wengi na kujihusisha na watu wengi, kwa kuwa inatuleta watu wengi pamoja kutoka matabaka mbalimbali.
Aidha, tupatie wito kwa serikali.
Serikali ningewasihi pia jinsi wanavyo concentrate kwa michezo ambao wanaona, pia wasitusahau pia sisi, waendelee kutupa nafasi na tutawaangusha, tutawafurahisha nasi pia.
Asante sana. Ni baadhi ya wachezaji ambao wanaishi na ulemavu wanatueleza umuhimu wa mashindano ya leo ambayo yameandaliwa hapa katika eneo la Loresho Westlands jijini Nairobi. Kutoka kwangu mtazamaji wa runinga TV47, endelea kutegea pale mida ya saa 10, saa 1 na taarifa za saa 3 tutakuwa tunakupatia habari zaidi kuhusu michezo. Mimi ni Boniface Kimanzi nikiwa hapa katika eneo la Loresho jijini Nairobi.